Kwa kawaida watalii humiminika Masai Mara kuona tukio kubwa la uhamaji wa wanyama katika mbuga ya Masai Mara nchini Kenya inayopakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti ya Tanzania. Lakini kwa takriban miezi 5 Masai Mara ilikuwa kimya, watalii wakilazimika kukaa mbali kuepuka kusambaa kwa virusi vya korona.
Tumepoteza biashara, kina mama ambayo wanategemea kuuza shanga yao kwa watalii sasa hawana chochote ambayo wanapata, na ndio sababu sisi kama serikali ya kaunti sasa tunaendelea kupatia hizo jamii zinaishi karibu na mbuga ya Mara chakula, kwa sababu sasa hawakuwa na mapato yote ambayo wanapata.
Hata hivyo, shughuli za kawaida zimeanza kurejea katika baadhi ya mahoteli yaliyopata hasara kubwa baada ya sheria zilizowekwa kuzuia kuenea kwa virusi vya korona kulegezwa, huku watalii wengi wakionekana kuwa ni watalii wa ndani.
Hali naweza sema imekuwa mzuri tangu mipaka ya Nairobi na Mombasa ifunguliwe. Tumeona wageni wakija sana. Kama sasa hapa niko na chumba 75, lakini nimefungua chumba 40 na zote zimejaa. Na hawa wote ni watalii wa humu humu nchini.
Serikali ya Kenya inakiri kuwa itachukua kipindi kirefu kabla ya sekta hii kurudi katika hali yake ya kawaida, huku Rais Uhuru Kenyatta akiwahimiza Wakenya kutembelea mbuga na migahawa ili kuinua sekta hii muhimu nchini Kenya. Mapema wiki hii, Wakenya na watalii wa kigeni waliungana na wakuu wa serikali ya Kenya na viongozi wengine mashuhuri kushuhudia safari ya nyumbu kutoka mbuga ya Serengeti ya Tanzania hadi Masai Mara nchini Kenya, hatua inayonuia kufungua milango tena ya mbuga hii.
Tumeshuhudia kuona hawa wanyama ambao huvuka mto kutoka Tanzania kuja Kenya. Tumewaona walikuwa wengi sana wamevuka mto. Imechukua muda kwa sababu lazima tukue na patience ya kuwangojea. Hawaendi na saa, wanaenda wakisikia wako tayari kuvuka hiyo mto.
Tumefurahia sana kwa sababu leo tumeshuhudia wanyama wakipita kwa mto kutoka upande ule mwingine kuingia upande huu mwingine wa Mara. Wanyama wengi sana na tumefurahia, watoto wamefurahia na sisi wote tumefurahia.
Katika kipindi hiki, sekta ya utalii inapitia wakati mgumu sana, watu wengi wakipoteza ajira huku serikali ikipoteza mapato. Kurejelewa kwa safari za ndege za kimataifa kunatazamiwa kuzidisha kasi ya kuinua sekta hii muhimu licha ya vizingiti vingi, ikiwa ni pamoja na mapato ya wale wanaotegemewa kutalii nchini kudorora. Hubbah Abdi, VOA.
Na kuna migration pale.